الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن خير الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ثم أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوة في الله، nakuhusieni juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, pia bila kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Ikhwata al-iman, ama maudhui yetu ya leo tulikusudia kuzungumzia juu ya madhara na ubaya wa kamari. Na kwa nini tuichague maudhui hii? Ni kwa sababu inaonekana vijana wengi tena wa Kiislamu, wengine ni wenye kuswali swala tano, wamejiingiza katika aina mbalimbali za kamari. Kwa masikitiko makubwa kwamba kamari leo imekuwa ni biashara ambayo imeenea kila kona, kila mtaa, kila duka. Wale ambao wasio na imani katika maduka yao wameweka miradi ya kamari. Mchina amesambaza kila kona yale magudugudu, si makorokoro ambayo kwayo kuchezea vijana kamari. Sasa vijana wameingia huko wakiamini ni sehemu au ni njia ya kutafuta riziki, na ili hali Allah tabaraka wa taala amekemea sana jambo hili. Ayuha nnas, ittaqullaha taala, mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, waalamu anna Allah taala harrama ala almuslimin, jueni kwamba Allah tabaraka wa taala ameharamisha kwa Waislamu kula ma yadhuruhum bidinihim wa dunyahum, kila jambo ambalo linalodhuru dini ya Muislamu, kila jambo ambalo linadhuru juu ya dunia ya Muislamu, wama yakunu bihi biajsamihim wa uqulihim, na namna yale ambayo yatakayoporomosha na kudhoofisha viwiliwili vyao, lakini na akili zao vile vile, wa akhlaqihim, na yale ambayo yataporomosha pia tabia zao, amwalihim, kadhalika yatakayoharibu mali zao. Yote Uislamu umeyajumlisha ni katika yale ambayo ni ya haramu. Wa min dhalika harrama Allahu al-khamra wal-qimar au al-maisir. Katika jumla ya hayo Allah aliyokataza ni watu kunywa pombe, ni watu kuuza pombe, ni watu kucheza kamari, ni watu kuchezesha kamari. Haya ni katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameyazungumza mara mengi ndani ya Qur'ani. Miongoni mwayo ni aya katika sura ni aya miongoni mwa aya za Qur'an. Allah anasema yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza Muhammad juu ya pombe na kamari. Qul fihima ithmun kabir, sema ndani ya pombe na kamari kuna madhambi makubwa kabisa. Wa manafiu linnas, lakini pia iko faida yako manufaa kwa watu. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, lakini watambue na wafahamu kwamba madhambi yake ni makubwa mno, ni mabaya mno kuliko hayo manufaa yake au faida yake. Wamaalumu bilfitra, na inajulikana kwa akili, lakini.
Lolote lililo na mafsada kwa mwanadamu litakaloharibu mali au akili, bila shaka jambo hilo ni lenye kuachwa. Ni Muislamu atambue kwamba hili ni katika jambo ambalo Allah amelikataza, na anasema kuna faida ndani ya kamari. Ni kweli ziko faida, wale wanaochezesha kamari huwa wanapata faida, wanafanikiwa, au wale wanaocheza kamari huenda wakafanikiwa au wakafaidika, lakini Allah anasema manufaa ni madogo, apate mtu atakavyopata mali kupitia kamari au mali kupitia riba. Maana yake huwezi kutofautisha sana baina ya kamari na riba. Riba ni mtu amewekeza pesa zake, unakuja kukopa, kwa hiyo unakurudisha, unarudisha kwa faida. Kamari ni mtu ameweka gudugudu lake hapo, akatia visenti vyake vichache, kwa hiyo wewe kutia pesa zako, ima utakula au utaliwa. Kwa hiyo huwa hakuna utofauti au umbali baina ya kamari na riba. Kwa hiyo vyovyote atakavyopata yule aliyecheza kamari, mafanikio yake yote ambayo atakayofanikiwa, asidhani kwamba ndio amefanikiwa, na asidhani kwamba atadumu nayo hadi akamstarehesha hayo mbele ya Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Hasha wakalla, si kweli, bali lazima ataporomoka na hatimaye atakwenda kumbana na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunasema bila shaka madhara ni makubwa, hasara ni kubwa kuliko faida ya mtu kucheza kamari. Lakini pia Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'an vile vile, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, innamal khamru wal maisir, bila shaka pombe na kamari, wal ansab, na masanamu, wal azlam, na mambo ya kuangalia nyota na ramli za aina zake zote, rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Hiyo ni rijsu, ni uchafu, ni najisi katika matendo ya shetani, tena jiepusheni nayo. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia katika aya zote mbili hizi, anaambatanisha pombe na kamari. Kwa nini ameambatanisha pombe na kamari? Kwa maana kamari ni aina ya ulevi nayo pia, na ni jambo baya mbele ya Allah tabaraka wa taala, na Allah huwaambatanishi vitu viwili ndani ya aya moja isipokuwa vinaendana sambamba, kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoamrisha watoto kuwatii na kuwafanyia wema wazazi wawili. Bila shaka anaonyesha Allah juu ya umuhimu mkubwa wa jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili. Allah anasema akiwaamrisha waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kumwabudu yeye, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ameamrisha na amehukumu Mola wako asiabudiwe yoyote mwingine isipokuwa yeye, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Hii inaonyesha umuhimu wa kwanza ni kumwabudu Allah, umuhimu wa pili ni mja kumfanyia wema mzazi wake. Kadhalika Allah aliposema innama alkhamru wal maisir, hakika ya pombe na kamari, rijsun min amali shaitan, ni uchafu na ni katika matendo ya shetani. Anaonyesha mambo mawili haya yanakwenda sambamba, na ni kweli ndugu zangu katika imani, mlevi wa pombe anapokosa, yule ambaye pombe imeshamtokea ndani ya mwili wake, anapokosa kuinywa pombe siku moja, ni mgonjwa, anaumwa mpaka aende akapata kidogo akazimue, ili ndio apate kuhisi raha ya maisha yake. Kadhalika mcheza kamari, ikishaingia kamari ndani ya damu, wallahi hawezi kukaa bila ya kucheza kamari. Kwa vijana leo, ndugu zangu katika imani, wameingia ndani ya fitina hii, wameingia ndani ya kucheza haya makamari kwa aina zake mbalimbali. Leo wanabeti kupitia mtandao, wanabeti kwa njia mbalimbali, wanaita wenyewe ni mikeka. Na hao ni vijana wa Kiislamu, ndugu zangu katika imani, ni mwanao au ni mwanangu au ni ndugu yangu au ni rafiki yangu. Sasa huu ni msiba mkubwa ambao umeikumba jamii. Ni katika